Ikiwa leo ni siku yetu ya tatu mahali hapa, katika utukufu wa jina lako Yesu, ninaomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Wangapi tuna amani? Haleluya. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuwa nao, hii ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa somo kwa habari ya kushughulikia aina mbalimbali za roho ya mauti. Aina mbalimbali za roho ya mauti. Semina iliyopita tulizungumza mambo mengi sana. Tukazungumza mauti ina vyanzo, mauti ina uhalali, mauti inazo njia, mauti ina malango pia. Kwa nini shetani ana uhalali? Kwa nini shetani atushambulie kupitia roho hizi za mauti? Lazima apate mahali pa kuingilia. Na maana nyepesi ya neno mauti, mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa mipango alionayo, uhai wa mambo mengi alionayo. Lengo lake ni kuua kabla hatujatimiza malengo, kabla hatujatimiza mipango mizuri tulio nayo au ndoto nzuri tulizo nazo. Na Mungu ni mwaminifu anapokuwa anaachilia neno hili. Kumbuka siku zote neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Amen. Alafu neno la Mungu ni sauti ya Mungu kwetu, lakini linambeba Mungu mwenyewe. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa unaposikia neno la Mungu tunaliachilia au unasoma Biblia, hakikisha ndani yako unajua namsema Mungu, namsoma Mungu, na Mungu anazungumza na mimi muda ninaposoma lile neno. Haleluya. Haleluya. Lakini ambacho unahitaji kujiombea sana, kila unaposoma Biblia, jizoweze kufungua fahamu zako za ndani, masikio yako ya ndani na macho yako ya ndani, uweze kupata ule ufunuo ambao Mungu alitaka uupate majira unasoma. Ambacho ninagundua watu wengi mnasoma Biblia haraka mno. Tungelikuwa tunasoma polepole, tungeshalichomoka mapema mno. Lakini ndio maana lazima walimu wa neno wawepo. Kazi ya mwalimu ni kufundisha. Haleluya, haleluya. Unaachilia damu ya Yesu kwenye lile neno unalolisoma ili upate ufunuo. Mungu alikuwa anazungumza nini? Alikuwa anasema nini? Na anataka kukusaidiaje wewe ambaye umekwama mahali, kwenye shida mahali. Kila tatizo ambalo linamwandama mtu lazima liwe na mlango wake wa kuingilia. Lazima liwe na njia zake za kuingilia. Shetani huwa haingii tu, shetani hakushambulii tu, maana Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpiga mtu, haiwezi kumpata mtu. Ukiona kuna mambo magumu yako kwa mtu, unakaa chini sasa, unaanza kuomba, Mungu nisaidie namna ya kutoka. Na namna ya kwanza ya kutoka mara nyingi ni mambo yetu binafsi tuliyoyafanya kabla hatujamjua Mungu, na wengine tuliendelea kuyatenda baada ya kumjua Mungu. Yameendelea kuachilia vifungo vizito kwenye maisha yetu, watoto, familia, kizazi baada ya kizazi. Kitabu kile cha Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Biblia inasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Tulijifunza mambo mengi, siwezi kuyarudia yote. Ninasogea mbele mahali ambako tunaelekea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chanzo kimojawapo au kwa nini shetani ana uhalali Anazo njia na ana malango kwa kupitia dhambi. Dhambi ziko nyingi. Hapa tumetembea na dhambi moja ya uzinzi, uasherati, ukahaba, umalaya, zinaa. Dhambi hii ina nguvu kwa sababu inafanya kazi na madhabahu za kishetani, inafanya kazi na uchawi, inafanya kazi na ushirikina, inafanya kazi na kiti cha enzi cha shetani kwa ukaribu sana. Lakini pia kwenye dhambi hii wengi wamejikuta wanakuwa walevi, yaani uzinzi, uchawi na ulevi huwa wanatembea pamoja, ni maroho ya ajabu sana. Ndio maana unaanza kuona mtu kabla hajawa mzinzi alikuwa si mlevi, alipoanza uzinzi akawa mlevi. Kwa ni maroho ambayo yanakwenda pamoja. Kwa hiyo lazima Mungu atusaidie sana. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 19 na wa 20. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 19 na wa 20. Biblia inasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Uwe na bidii. Biblia inasema weka bidii, weka bidii ukatubu. Weka lawama pembeni, wewe endelea kutubu. Endelea kutubu. Haleluya. Endelea kutubu, endelea kutubu. Wewe endelea kutubu. Haleluya, haleluya. Na Mungu ni mwaminifu, ataturehemu. Mstari wa 20 Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mfungulie Yesu mlango, mkatae shetani na kazi zake. Dhambi hii ni mbaya, inaharibu sana maisha ya watu. Siwezi kurudia kule tulikotoka, natamani twende mahali ambako tunaelekea. Na nilitaja makundi mengi ambayo yanahitaji toba, siwezi nikayarudia kwa sababu ni mengi, ili tuweze kufika kule tunakokwenda. Lakini nimesisitiza wasio na ndoa za Kikristo wazifunge zile ndoa. Kwa kadi unavyoendelea kuomba vizuri, ndivyo ambavyo anafunguka mwenzako na wewe unafunguka. Wewe unatolewa mahali ulipokuwa umekwama. Usimsahau na mchumba wako, mume ambaye Mungu alikuwa amekupa, mke ambaye Mungu alikuwa amekupa. Unajua kabisa huyu ni wa kwangu. Ng'ang'ana kumwombea mpaka mfike kwenye ndoa takatifu ya Kikristo ya kanisani inayofungwa na mchungaji. Naongea na mtu hapa. Stopisha hiyo dhambi, kwa sababu inamruhusu shetani kuendelea kuachilia vifungo, wingi wa mapepo, wingi wa wachawi, wingi wa nguvu za giza, wingi wa mashetani ndani ya watu. Kadri unavyozoelea kutenda dhambi ile, na vifungo vinaongezeka, na vifungo havifanani na mateso hayafanani. Kwa sababu ya tabia ile, wengine wamekaa nayo kwa muda mrefu, wametenda dhambi ile mara kwa mara kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, mpaka wanazoelea ile dhambi. Ile dhambi inakutenga na utukufu wa Mungu. Biblia inasema wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukiondoka, shetani anachukua nafasi. Utawala wa kishetani unachukua nafasi. Ile mamlaka ya shetani inachukua nafasi. Unapotenda dhambi hii, ngoja nikwambie siri hii, uzuri wako na sura yako vinakufa. Unapoteza thamani ya uumbaji wa kimungu ambayo Mungu alikuwa amekupa. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa kabisa. Kwa hiyo unafungulia vitu vingi. Mungu kwa sababu anatupenda, anatuonya, anatukemea na anaturudisha kwenye mpango katika kusudi lake. Wathesalonike wa kwanza Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 ule mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 23. Biblia inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nafsi zenu, roho zenu, miili yenu. Ndani ya damu ya Yesu kuna uwezo mkubwa wa kutusamehe dhambi. Ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu ya kutakasa. Ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu ya kusafisha. Ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu ya kuondoa. Amen. Damu ya Yesu ina nguvu nyingi. Ukisoma sana Biblia utagundua uwezo ulioko ndani ya damu ya Yesu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, iliyobaki ndugu, tunawasihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu, jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Kuenenda na kumpendeza Mungu kama ninyi mnavyoenenda, vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Sikiliza vizuri, unapoishi maisha haya, zidi sana katika kumpendeza Mungu. Acha kumpendeza malaya, acha kumpendeza kahaba, acha kumpendeza shetani. Unapoteza muda mkubwa mno. Na mimi nimeona wengi waliopita kwenye uzinzi toba ikachelewa, kwenye ukahaba toba ikachelewa, uasherati toba ikachelewa, zinaa na toba ikachelewa. Wamekufa vifo vya aibu, wamekufa vifo vibaya, wadogo kwa wakubwa, kwa wazee. Naongea na familia hapa, naongea na mtu hapa. Toka huko, hama kwenye hilo kundi, ni baya. Kuna vifo vibaya, kuna vifo vya uchungu, kuna vifo vyenye maumivu. Unakufa vibaya kwa kukosa msaada wa kimungu, kwa sababu Mungu hawezi kukaa kwenye hekalu chafu. Mungu anakaa mahali patakatifu, mahali pasafi. Kila siku ukiamka asubuhi, pamoja na kumshambulia shetani, kumbuka maombi yafuatayo. Jiombee nguvu ya kushinda dhambi. Jiombee nguvu ya kushinda dhambi kila siku, mchana na usiku. Unapoanza asubuhi, ukikumbuka kujiombea mchana, ukikumbuka kuomba usiku, usisahau nguvu ya kushinda dhambi, kwa sababu shetani ana mikakati migumu, shetani ana mbinu nzito, na kila siku ana mipango mipya ya kutushughulikia na kutushambulia. Mstari wa pili, Biblia inasema, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Mstari wa 3, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati. Unapofanya toba, kaa mbali na uasherati, epuka hilo kundi. Ukimheshimu Mungu atakuheshimu, usipomheshimu hawezi kukuheshimu, hawezi kukuheshimu. Na Biblia inasema kila mtu anaweza kuuweza mwili wake, ajue kuushinda mwili wake, ajue kupambana katika maisha haya. Maombi yatakusaidia, kusoma neno yatakusaidia. Kaa mbali na marafiki wabaya, kaa mbali na wazinzi. Naongea na watu hapa. Mstari wa 4, kila mmoja wenu ajue, hiyo ni Biblia, kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Ajue kupambana, yani lazima uwe unausemesha mwili, sitazini, nakataa Ukahaba, nakataa uasherati, nakataa zinaa. Yani lazima ujue kuuweza. Kuuweza ni kuzungumza nao. Tumia mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kazana kujiombea na usikate tamaa. Shetani anaogopa sana ukianza kumsemesha kupitia nguvu ya jina la Yesu, kupitia nguvu ya damu ya Yesu. Anaogopa sana. Amen. Mstari wa 5. Si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Wasiomjua Mungu ndio huwa wanafanya vitu vya hovyo hovyo. Lakini wewe na mimi ambaye tayari tumebatizwa, tayari tumepita kwenye katekisimu, mnaita hivyo, si ndio? Umeshapita huko, umeshabatizwa, unashiriki meza ya Bwana. Kaa mbali na dhambi hii ili uweze kuishi maisha mazuri yenye ushindi na afya na mafanikio. Kaa mbali na hii dhambi. Hii dhambi ni mbaya, ni mbaya. Alafu usipite njia za mkato. Nyosha maelezo, pita kwenye mstari wa Mungu. Yesu ni njia, atawasaidia. Haleluya, haleluya. Mungu akikupa mchumba, mke mtarajiwa, mume mtarajiwa, epuka kuzungumzia mazungumzo yenu kwenye maficho. Sinaongea na watu wazima hapa. Yaani kaa mbali na maficho. Mambo ya nuruni yakae nuruni. Kadi mnavyotafuta maficho maficho, baada ya muda mmeporomoka. Ongelea nuruni. Ongelea wapi? Nuruni. Ongelea nuruni. Kuna mambo ya kuepuka, kuna mambo ya kukwepa ili shetani asipate nafasi. Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Yani kama mnampenda Yesu, shetani hawezi pata nafasi. Na msiruhusu mazungumzo hayo. Mwambie mapema jambo hili no, mpaka baada ya harusi. Anajua tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Ukiona anakimbizia huku ujue shetani anataka aanzie hapo. Jana nimekuambia unaweza ukaishi shimoni, ukaolea shimoni, ukazalia shimoni, ukatembea shimoni. Ndio maana wengi wanajiuliza kwa nini kuna matatizo haya? Mbona watu wanapambana? Shimoni kuna shetani, shimoni kuna nguvu za giza, shimoni kuna laana. Umo kwenye mashimo umo kuna matatizo. Haleluya, haleluya, haleluya tena, haleluya. Kwa Mungu wetu ni mwaminifu sana. Unapomheshimu anakuheshimu. Ukimvunjia heshima utatembea bila heshima. Haleluya, haleluya. Kitabu cha, nakupa mstari mwingine ambao tulianza nao, Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11. Tasoma bila kufafanua kwa sababu nimeurudia rudia sana. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Haleluya. Tusome ubao wa mwalimu. Mfalme Suleiman akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Hiti. Tuendelee. Na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao. Mbona mnapunguza sauti? Msiingie kwao. Rudia tena, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleiman akaambatana nao kwa kuwapenda. Tuendelee. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wake zake wakamgeuza moyo. Tuendelee. Maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, weka pause. Haya maroho yana uwezo wa kutembea na mtu mpaka uzeeni, mpaka anakufa nayo. Yaani changamka, kwa sababu kupanda ni rahisi, kung'oa ni kazi.
Kupanda ni rahisi, kung'oa ni kazi. Yaani kuna kaka mmoja alijiheshimu sana kwenye uvulana wake mpaka anafika chuo, mpaka anapata kazi. Alipopata kazi akatekwa na msichana kazini. Muda anazini mara moja tu alipata kansa ya utumbo. Unaona alichokuwa anasubiriwa? Yaani utumbo ulioza mpaka madaktari wakatoboa hapa, choo kinatolewa hapa. Mara moja tu anasema nimeanguka mara moja. Na yule binti aliyeanguka naye akamwambia nilikuwa nakutafuta muda mrefu, nishakupata. Hayo ndio binti anamwambia hiyo lugha. Kijana aliumwa maumo makuu. Unajua, one mistake one goal. Huwezi kujua shetani anawaza kukuwekea nini saa hiyo hiyo, anawaza kutumbukiza nini. Ndio maana uwe mwangalifu sana sana, uwe mwangalifu sana, usirudi nyuma. Kila siku jiombee nguvu ya kushinda dhambi. Ukimpata mtu anakutaka mambo haya, mwambie kaa mbali na maisha yangu, mlango umefungwa. Sema amina yenye uhai. Mlango umefungwa. Na mnapowaombea ndugu wazazi, sisi katika ulimwengu wa roho, baada ya kufanya toba ya mtu mwingine, tuna mamlaka ya kummiliki na kumtawala. Tuna uwezo wa kusema na malango tukayafunga, mashimo tukayafunga kwa damu ya Yesu. Naongea na watu wazima hapa kabisa, kwa sababu ugonjwa unaweza ukaingia mmoja ukamaliza fedha za wanafamilia wote. Yule kijana fedha ya baba ilienda nyingi sana, utumbo ulioza. One mistake one go. Uchumi wa wanafamilia wote tunakaa tunamtibu yeye tu, kwa sababu ni ndugu yetu, hatuwezi kuacha. Sasa wakiweko wengi wa hivyo kwenye familia, tunakuwa maskini. Yeye atafilisika na nyinyi mtafilisika pia, kwa sababu shetani anachoweka ni magonjwa mazito. Haweki magonjwa madogo madogo eti malaria. Haweki magonjwa madogo madogo. Akiingiza ugonjwa kupitia kwenye uzinzi, ni ugonjwa mzito unaochukua thamani kubwa ya fedha. Kaa mbali na mashimo haya. Mgeukie jirani yako mwambie kaa mbali na mashimo haya. Mwambie tena, kahaba ni shimo, mwasherati ni shimo, uzinzi ni shimo, ukahaba ni shimo. Kaa mbali na mashimo haya. Yaani watu hawaambiani, hata sielewi shida ni nini. Hali ni tete. Wengine wanapata magonjwa ndani ya viuno, nimeongea kwa herufi kubwa, kuyang'oa sasa. Mtu anakuja too late, ameshamaliza fedha za kutosha, pepo limekaa tu. Jambo moja unaweza ukalifanya ukahatarisha maisha yako yakawa ni maisha ya kutibiwa tu kila siku. Kila siku unakunywa dawa tu. Uzinzi ni pepo moja la ajabu sana, lina vitu vingi vigumu. Aliambiwa Suleiman, umsiingie kwao na wao wasiingie kwenu. Maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Ndio maana wale mliooana na mlianza vibaya, usimlaumu mtu, kwa sababu wote mko shimoni na wote mlianza vibaya. Ndio maana moyo ukishikwa unageuka kabisa ghafla, unamuona si yeye. Mbona si yeye? Kule tumetoka kwenye uchumba vizuri. Watu wanasemaga mbona uchumba ulikuwa vizuri, kwenye ndoa kuna vita. Haya mambo mmeingia nayo. Umeolewa moyo ukiwa umeshageuka. Amekuoa moyo ukiwa umeshageuka. Amekuoa tayari yuko shimoni na wewe uko shimoni. Si hivyo tu, kuna miungu hapa. Huwezi kuwa mkamilifu. Atakamilishaje moyo umeharibika? Atakukamilishaje? Ana struggle kupenda, anashindwa. Ana struggle kukuhudumia, anashindwa. Mwanzo ni hapa. Hapa ndio mwanzo. Huku ndio tulikopita vibaya huku. Lawama weka pembeni, beba moyo wa toba tu. Haleluya. Wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Mstari wa 5.
Kwa kuwa Suleiman akamfuata Ashtoreth, mungu wa kike wa Misidoni, na Milikomu, mungu Milikomu chukizo la Waamoni. Hapa alikutana na mungu wa kike. Ndio maana unakuta na wababa huwa wanaota ndoto za mapenzi. Kuna miungu ya kike, kuna miungu ya kiume. Wewe ndio usomaji tu Biblia. Ndio maana huyu mbona anazini kwenye ndoto? Ana wanawake kwenye ndoto, huyu naye ana wanaume kwenye ndoto. Kaoa kule, huyu naye kaolewa huku. Ni mpambano hapo katikati. Kuna wakati hayo mapepo yanapokuwepo ya ndoto za aina hiyo, yanavuruga kazi, yanaachilia magonjwa mazito ndani ya watu, yanasukuma laana, yanavuruga ndoa, yanavuruga mahusiano, yanavuruga uchumba. Mimba zinaweza zikaharibika kila siku. Haya mapepo ya mapenzi kwenye ndoto ni mabaya kweli kweli. Lakini angalieni yanakoingilia. Angalia yanakoingilia, unamilikiwa na kutawaliwa. Hakuna kitu kibaya unaingiliwa na watu sio wajua kwenye ndoto. Mstari wa 6, Suleiman akafanya yaliyo mabaya. Mnaona? Yaliyo mabaya machoni pa Bwana, mabaya machoni pa watoto, mabaya machoni pa mke wake, mabaya machoni kwa mume wake, mabaya machoni kwa wazazi. Yaani ukifika huku, ukipita huku, mtu anajikuta anafanya mambo mabaya. Jamani, haya ni mambo mabaya. Kila mahali watu wa aina hii huwa wanafanya mambo mabaya. Alafu wazi wazi, hajifichi tena, mabaya kila mahali, machoni kwa Bwana, mpaka kwenye kanisa. Mambo mabaya ya ajabu sana. Kuna mambo mabaya wewe huyajui, ni bora ukakimbia huko. Hujui shetani amepanga nini. Shetani ni baba mbaya sana, sio rafiki mzuri wa kuambatana naye, sio mtu mzuri wa kukaa naye kabisa, kwa sababu hafanyi kazi peke yake. Akipata nafasi au mlango mmoja uko wazi, anaalika na wachawi, anaalika na waganga, anaalika na washirikina, wanakuja wanakaa hapo, na mapepo na nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanashindiliwa yote ya kutosha hapo ndani. Kwa nini usifanye mambo mabaya? Alafu kilichombana kingine, hakumfuata Bwana kwa utimilifu, inakataa. Yaani maisha yote yanakataa kutembea na Mungu. Tunakuwa tuna jina la Yesu alafu hatuna faida. Una jina la kuwa hai lakini umekufa, inasema Biblia. Watu wana jina la kuwa hai, jina la Yesu liko hai, lakini watu wamekwisha kufa siku nyingi. Mstari wa 7, Suleiman akamjengea Kemosh chukizo la Wamoabu. Weka kidogo. Kwa nini mnafikiria, kwa nini kwenye uzinzi mtu anaweza akamjengea kahaba hajengi kwao? Yaani kahaba ni tajiri kuliko wazazi wake. Kahaba ni tajiri kuliko ndugu. Hata ukimwambia haelewi, kwa sababu dhambi hii inafanya kazi na ushirikina, inafanya kazi na nguvu za giza, inafanya kazi na wachawi na washirikina na mapepo. Huwezi kujua shetani amekuwekea mengi kiasi gani, yanakuvuruga kila mahali. Suleiman akamjengea Kemosh chukizo la Wamoabi, maana ni wale wanawake, mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni. Mstari wa 8. Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni, waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu. Naona hawa wanawake walikuwa na miungu yao, walikuwa na madhabahu zao, walikuwa wanafukiza uvumba. Ona alikoanza kushikwa. Hii ni ishara moja inakwambia oh, hapa hajakaa sawa. Mstari wa 9. Basi Bwana akamghadhibikia Suleiman, maana alikasirika kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana. Mnaonaga watu wanavyomwacha Bwana? Ili pepo litakufanya unamwacha Yesu. Ndugu wanamwacha tu Yesu. Watu wanaishi sio wao, si wao. Ndio maana jana tuliwachomoa kule kwenye yale mashimo, na wasirudi tena huku katika jina la Yesu. Yesu awakamate wawe mali ya Kristo aliye hai. Sasa usipojirekebisha ukaanza mahusiano mapema na mchumba wako, angalieni mtakakoishia. Angalia we na mume wako mtakakoishia, angalia we na watoto wako mtakakoishia. Atamwacha Bwana, utamwacha Bwana, watamwacha Bwana. Hapa hapatoshi. Mji huu haukaliki, familia hii haikaliki.
Ndoa hii chungu. Mtakuja kulaumu, mimi nachezewa, mawifi hawanipendi. Hakuna wifi hapa, hakuna mama mkwe hapa, hayupo. Kuna wakati mnalaumu sana. Ni wewe, angalia hivi vitu. Alimwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Mstari wa 10, mstari wa 10, akamwamuru katika habari ya jambo lilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyomwamuru Bwana. Mstari wa 11 utakuwa wa mwisho. Kwa hiyo Bwana akamwambia Suleiman, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usio wako, nami nitampa mtumishi wako. Ghafla, kwa sababu Mungu anaonya sana, usikii. Unajua kinachotokea? Anaingia kwenye maisha yako kwa kila kitu alichokupa anakirarua. Ghafla unaanza kuona biashara inakufa, elimu inakufa, mashamba yanakufa, tenda zinakufa. Yani kila ulichopewa Mungu anakirarua, anakiondoa, kwa sababu anaona fedha unayopata hauipeleki kwenye utukufu wa jina langu. Kila hela kahaba, kila hela kahaba, kila hela mwanamke. Mstari mwingine, Methali 22 mstari wa 14. Methali 22 mstari wa 14. Usiogope. Biblia inasema wale ninaowapenda nasema nao, na waonya, na wakemea, na warudisha tena kwenye mstari. Haleluya. Methali 22 mstari wa 14, tusome kwa pamoja. Kinywa cha malaya ni shimo refu. Weka pause. Hata mdomo wake, Biblia inasema ni shimo. Hata mdomo ni shimo. Maana vitu anavyovizungumza havimpi Mungu utukufu. Kinywa cha malaya ni shimo refu, na haya ni mashimo ya rohoni, sio ya kimwili. Anayechukiwa na Bwana anatumbukia ndani yake. Ukishakubaliana naye, Mungu atakuchukia, lakini kwenye lile shimo utaingia. Methali 23 mstari wa 27. Methali 23 mstari wa 27. Biblia inasema kwa maana kahaba ni shimo refu, mzinzi ni shimo refu, zinaa ni shimo refu, mwasherati ni shimo refu, malaya ni shimo refu. Ni refu sana. Ukiingia huko unahitaji kumlilia Bwana mpaka utoke huko. Na idadi ya wapenzi ulio nao ni idadi ya mashimo ulio nayo ya rohoni. Kwa wengine wana mashimo mengi mengi, lazima uende unajichomoa tu. Nenda unachomoka tu kwenye yale mashimo katika jina la Yesu. Na malaya ni mtego wa shimo jembamba, yani shimo lenyewe ni jembamba, yani kutoka ni kazi. Bora wangesema papana, kutoka ukiingia ni kazi kutoka. Ndio maana unaona wakitumbukia kutoka huko, panahitaji nguvu ya Mungu, panahitaji neno litakalomsaidia aweze kutoka kwenye lile shimo, kwenye lile tundu jembamba, shimo jembamba. Mlango ni mwembamba, njia ni nyembamba, amepanwa huko hata ukiumo ndani. Mungu aturehemu. Methali sura ile ya 5, Methali sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tuone mambo mengine ya kufanyia kazi kwa njia ya toba. Methali sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tuanze kusoma. Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, mzisikie akili zangu. Mstari wa pili, upate kuilinda busara na midomo yako yahifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya, ongeza sauti, maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Weka pause kidogo. Lakini mwisho wake malaya Mwisho wake mwasherati, mwisho wa mzinzi, mwisho wanaofanya zinaa, mwisho wanaoishi kwenye dhambi hii, mwisho wake ni mchungu sana. Ndivyo shetani anavyokufahamu, na anajua mwanzo mpaka mwisho wa hili jambo kwamba mwisho wa jambo hili maisha yako wewe ni machungu tu, na ni mwisho wa kila kitu unachokifanya kitakuwa kichungu. Una biashara ni patakuwa pachungu, mwisho wake ni mchungu. Unasoma patakuwa pachungu. Una mke patakuwa pachungu. Una mume pachungu. Una watoto utawalea kwa uchungu. Sasa kama wanafamilia wote labda ni wazinzi, ukoo mzima ni uzinzi, mwisho wao ni, nakwambia wakiwa wanaondoka duniani lazima tutafilisika. Lazima tutafilisika. Mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wenye makali kuwili. Miguu yake mwasherati, mzinzi, kahaba, malaya, anayefanya zinaa. Unaishi una ndoa ya Kikristo, unapita kwenye masturbation, unajichua kila mara, unaangalia vitu vya ngono tu. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Nataka kutembea na wewe na mstari wa 5b, mengine nimeyaacha kwa sababu yanahitaji muda pia. Hatua zake, naanzia hapo, zinashikamana na kuzimu. Leo naanzia hapo. Kumbe kwenye uzinzi na kuzimu ipo. Kushikamana, mshikamano ni kuambatana, yani tuko pamoja, tumeshikamana pamoja. Mwangalie mwalimu, hatua zake zimeshikamana na kuzimu. Wewe na kuzimu ni marafiki. Wewe na kuzimu ni marafiki msioachiliana. Yanatakiwa maombi yapite hapa kiasi cha kwamba kuzimu inakuachia, mnaachana namna hii. Amen. Hatua zake zinashikamana na kuzimu. Ukipita kwenye uzinzi, wewe kuzimu unayo. Kuzimu unayo. Unaweza ukawazaa watoto nje ya agano la Mungu, wanazaliwa, hatua zao zimeshikamana na kuzimu. Hatua ni mipango yenye nguvu ya kukufanikisha. Hatua zako zimeshikamana na kuzimu. Kwa lugha nyepesi, kuzimu inatambua zaidi mipango yote ulionayo. Kila kitu ulicho nacho kuzimu inatambua. Yuko kuzimu, anaishi kuzimu, anaamka nayo, anatembea nayo, analala nayo, anakula nayo, anaenda nayo shule, anarudi nayo, ipo tu. Kuzimu wapo tu. Kuzimu ni makao makuu ya kiti cha enzi cha shetani. Unanisikia ninachosema? Kuzimu ni makao makuu ya kiti cha enzi cha shetani, mahali ambako wachawi, waganga, washirikina na wanaofanya kazi na shetani ndiko wanakopatia nguvu za kufanyia kazi, ndiko wanakopatia maagizo ya kwenda kazini. Sasa katika ulimwengu wa roho, angalia hatua zako ziliko, angalia mipango yako iliko. Hatua zake zimeshikamana na kuzimu. Kuzimu imekabana na watu, kuzimu imekamata watu, imekushikilia watu. Ikikushika kuzimu, shetani mwenyewe amekushika, wachawi wamekushika, waganga wamekushika, majoka yanakushika, washirikina wanakushika, nguvu za giza zinashikilia hapo. Umeshikwa kwa nguvu walizo nazo mchana na usiku. Kama wanafamilia wote ni wazinzi, kila mtu ana kuzimu yake. Kuzimu ina nguvu kwa sababu ni makao makuu ya kiti cha enzi cha shetani. Na Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 13. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 13. 3:13. No, sura ya pili, samahani. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13.
Sura ya pili mstari wa 13. Ninapajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Yaani mahali uliko pana mauaji, mahali uliko pana mauti. Antipa aliuawa japo amelishika jina la Bwana. Angalia mauti hiyo sasa. Mahali hatua zako ziko, mahali wewe upo katika ulimwengu wa roho, panaitwa kuzimu. Inakamata sana wazinzi, inashikilia sana malaya, kahaba, mwasherati. Miguu yake inatelemkia mauti, hatua zake zitashikamana na kuzimu. Hiyo ni vita nyingine katika ulimwengu wa roho. Baadhi ya mistari itakayotusaidia kuingia kwenye maombi. Mithali sura ya kwanza. Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 12. Mithali 1 mstari wa 12, Biblia inasema tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Angalia kuzimu ilivyo. Kuzimu huwa inawameza watu wakiwa hai, tena wakiwa wazima. Jamani, huu mlango si mzuri sana kwa sababu watu huwa wanapotea. Akipotea hapatikani. Uwe makini sana na dhambi za aina hii. Uwe makini sana mama, baba, watoto. Muwe makini sana, mtoke huku. Anapotea miaka na miaka, anatafutwa hajulikani aliko. Watakumeza hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Unashuka ukiwa mzima. Ndio maana kama ulimezwa humu ni lazima utoke humu. Maana ndio kawaida, kuzimu ina tabia ya kumeza. Inameza uhai wa kila kitu ulicho nacho na mtu mzima. Ndio maana unaona mtu anaweza akafanya vitu vya ajabu. Anakuwaje na mke wa ndoa anahamia kwa mwanamke jingine? Hii sio hali ya kawaida. Kamezwa huyu. Sio hali ya kawaida. Naongea na mtu hapa. Si hali ya kawaida. Kitabu cha Yona sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Yona sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Yona. Ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake akiwa katika tumbo la yule samaki, akasema, nilimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu, natafuta hiyo lugha, katika tumbo la kuzimu niliomba, nawe ukaisikia sauti yangu. Kuzimu ina tumbo. Sema na tumbo la kuzimu. Haleluya, haleluya. Kuzimu ina tumbo. Nakupa lugha za kuomba, ndio maana inaweza kumeza. Kinachomezwa lazima kipitie kwenye mdomo kiingie tumboni. Hizi ni lugha za rohoni. Mambo ya rohoni yanafahamika kwa jinsi ya rohoni. Nakupa mstari mwingine. Zaburi ya 86 mstari wa 13, tutaona kuzimu na viungo vya mwili wa binadamu, viungo vya mwili. Zaburi ya 86 mstari wa 13, Zaburi. Biblia inasema, maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana, umeiopoa nafsi yangu na kuzimu. Kuiopoa ni kuitoa kwa nguvu. Tunaiona nafsi iko kuzimu. Kwa hiyo jizoeze kuzungumza na viungo vya mwili. Amen. Mstari mwingine, Zaburi ya 141 mstari wa 7. Zaburi 141 mstari wa 7. Zaburi 141 mstari wa 7. Kama kupasua kuni na kuzichanja juu ya nchi, ndivyo ilivyo mifupa yetu mdomoni pa kuzimu. Kuzimu ina mdomo, lugha nyingine hiyo. Na huku kuzimu kuna mifupa ya watu.
Wale wanaoumwa mifupa, lakini sio aina zote za magonjwa ya mifupa. Wale ambao wanasikia mifupa inapasuka ndani, wanampasua kama wapasuavyo kuni. Anauma mifupa ya mwili mzima mpaka anaisha kutetemeka, heavy pain. Shetani anadaka mpaka mifupa ya mtu, lakini tunaiona iko kwenye mdomo wa kuzimu. Kuzimu ina mdomo. Okay, nakupa mstari mwingine. Kuzimu ina roho za watu. Matendo sura ya 2 mstari wa 27. Sema na zile roho. Hivi ninavyokupa mistari hii, kwa neema ya Mungu tukiingia kwenye maombi, hakuna roho zetu zitabaki huko tena. Na kila unayemwombea kwa imani atachomoka, ataenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Matendo 2, Matendo sura ya 2 mstari wa 27. Biblia inasema, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu. Usiache roho yangu kuzimu, kwa lugha nyepesi, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Roho iko kuzimu. Roho iko kuzimu. Kwa lazima tutasema na roho. Haleluya, haleluya. Nasema, nakupa mstari mwingine. Kuzimu ina kamba, ukiingia na penyewe utafungwa. Zaburi ya 18 mstari wa kwanza. Kuzimu nayo ina kamba, yani walioko kuzimu lazima wafungwe. Kama tulivyokuwa tunaona jana, kwenye mashimo unanaswa utoki. Okay, Zaburi ya 18 mstari wa kwanza. Kuzimu ina kamba. Wewe Bwana nguvu yangu na kupenda sana. Endelea. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu niliyemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Endelea. Namuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo ataniokoa na adui zangu. Endelea. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Mstari wa 5. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Hapa naona mambo mawili. Kamba za kuzimu zimemzunguka na mitego ya mauti ikamkabili. Kukabiliwa ni kuandamwa nayo. Kila mahali anapotoka na kuingia lazima anakamatwa na mauti. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Mchana na usiku hakuna unachofanya kiko salama. Mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa mipango aliyo nayo, uhai wa uchumi alio nayo. Lengo lake ni kuua kabla ya wakati. Mauti na uharibifu huwa wanakaa pamoja, wanafanya kazi pamoja. Ni maroho haya. Ukiona mauti inatajwa ni shetani mwenyewe. Kamba za kuzimu zimekuzunguka katika ulimwengu wa roho. Tuone mstari mwingine, Zaburi ya 116 mstari wa 3 na wa 4. Zaburi ya 116, bado kidogo nitaingia kwenye toba. Mstari wa 3 na wa 4. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Nachotafuta shida za kuzimu, mashida ya kutosha, tabu za kutosha. Mwalimu, nimeteseka sana. Ukishikwa na kuzimu na shida zinakuandama, mateso yatakuandama, maana ni kawaida yao kuachilia shida nyingi. Naongea na mtu hapa, ni wewe uliyezini, ni wewe. Shida hizi mchana na usiku zinatuandama tu. Wewe mama, baba, watoto, mke, mme, shida ni nyingi. Ngoja nikwambie jambo hili, siku zote tatizo lolote ulilo nalo linapokaa muda mrefu haliondoki, huwa linageuka kuwa msiba. Naongea na mtu hapa, tatizo lolote limekaa kwa mtu na halijaondoka kwa haraka, linageuka kuwa msiba, kwa sababu hujapata ufumbuzi wake. Ufumbuzi wake nikupe kirahisi tu, acha uzinzi.
Huo ndio ufumbuzi wake, sababu haya tukiyatoa hamna atakayeyarudisha tena, labda urudishe tena we mwenyewe. Mashida haya utakaa nayo mpaka lini? Shida za kuzimu zilinipata, nikapata dhiki na mateso. Dhiki ni hali ya ukiwa. Mahali palipo na ukiwa huwa watu hawapendi kuishi, hawapendi kukaa. Ghafla unaanza kukua, unajilaumu tu ndani ya moyo kila siku. Hakuna mtu anapenda kuishi na mtu wa hivi. Mateso na mashida tu. Lawama weka pembeni, tunachomoka na moyo wa toba tu. Haleluya. Tuone pia mstari mwingine, Zaburi ya 55. Jipe moyo mkuu unaposikia neno la Bwana. Mungu anasema na wewe. Zaburi ya 55 mstari wa 15. Zaburi 55 mstari wa 15. Mauti na iwapate ghafla, na washuke kuzimu wangali hai. Mauti iwapate ghafla, washuke kuzimu wangali hai. Maovu, maana uovu wao, uovu uko nyumbani mwao na mioyoni mwao. Ndio kuzimu ilikopatia nafasi. Kuzimu imepatia nafasi. Kitakacho kuandama ni mauti za ghafla. Ni kitu kibaya. Amelala tu hakuamka, alikuwa amekaa amekata roho. Ni kitu kibaya. Vifo vya ghafla. Ghafla ile ghafla ghafla, amefukuzwa kazi ghafla. Sababu mauti inaweza ikaenda kwenye kazi, mauti inaweza ikakaa kwenye magari. Kumbukeni somo lililopita, amen. Mauti inaweza ikakaa kwenye vitu, ndani ya mwili, ndani ya moyo, ndani ya uchumi, ndani ya mashamba, mifugo ulio nayo. Utakachoanza kuona ni mauti ya ghafla kwenye ng'ombe, kwenye kuku, kwenye nguruwe, mauti ya ghafla kwenye uchumi, mauti za ghafla za magari, mauti za ghafla ya mme, ya mke. Vifo vya ghafla vinatesa sana moyoni kwa wale wanaozika yule mtu. Ni ghafla tu, ghafla tu, ghafla. Ni nini? Mpaka lini? Swali langu liko hapo. Kuzimu ipo tu inakuangalia, na shetani ameshaandika rohoni, huyu huyu atakufa kifo cha ghafla. Maisha yake ni vifo vya ghafla tu. Mnaanza kushangaa, si kuna watu wabaya hawatupendi kwenye familia, wanatoka wapi wakati chanzo ni uzinzi? Chanzo ni ukahaba, chanzo ni zinaa, chanzo watoto tumewazaa nje ya ndoa, chanzo baba ametuzaa, kila mtoto ana mama yake, kila mtoto ana baba yake. Lawama weka pembeni, kazana kuchomoka. Kama shetani ndivyo anavyokutambua, we mbona hujitambui? Hivi ndivyo mazungumzo yanavyoendelea kila siku kwenye maisha yako. Kuzimu, huyu atakufa ghafla, huyu ghafla tu kafa. Na tunavyo hivi vifo vingi kweli. Uzinzi ni wa ajabu. Kaa mbali na uzinzi mwanangu, kaa mbali na zinaa, kaa mbali na uasherati. Muachane na huyo mwanaume, muombe Mungu akupe mke wa ndoa, mume wa ndoa. Kwenye madhabahu ya Mungu kuna wanawake wazuri, kuna wanaume wazuri wapo mpaka leo. Muombe Bwana Yesu akukutanishe naye tu. Haleluya, haleluya. Dhambi hii tamu sana kwa kitambo, mwisho wake ni mchungu, mwisho wake ni vifo vya ghafla. Ukiwa unaanza, dhambi hii tamu sana. Nani alikwambia uasherati ni mchungu? Dhambi ya uasherati ni tamu, Biblia inasema kama asali. Muda unamaliza, shetani anaanza kazi zake. Anaanza kazi zake, anaanza kuwekeza. Anawekeza kama vile mtu anawekeza kwenye kiwanda. Kila siku anaongeza, kila siku anakuongezea tu mambo magumu kwenye maisha yako. Kwa nini? Tulimpa nafasi. Tulimpa nafasi kubwa sana. Pamoja na mambo yote haya, nikupe huu mstari utakusaidia kumaliza hili jambo kwa haraka. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 22, mstari wangu wa mwisho, alafu tuombe. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati 32 na mstari wa 22. Tusome kwa pamoja. Maana moto, ongeza sauti.
Maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Amen. Namna ambavyo unahitaji kuandika kwako sasa, achilia ule moto wa Bwana uwashwe kule kuzimu na vitu vyake vyote, na sio moto wa kawaida, moto wenye hasira ya Mungu. Achilia, kwa sababu wengine hata hamjui kwa nini mlidondoka kwenye uzinzi, kwa sababu uzinzi unafanya kazi na uchawi. Huyo aliyekufanyia mambo haya, peleka moto. Aliyeroga wanafamilia, peleka moto. Amen. Washa moto wenye hasira ya Mungu ukateketeze kule kuzimu. Baada ya kutoka tutasukuma moto tena, moto wenye hasira ya Bwana. Sema amen. Na huo moto utakula chochote cha adui kilichokukamata kuzimu, huo moto utakula. Kwani utateketeza pamoja na mazao yake, kila kitu na mbinu zao hautabakiza, na utashughulika na msingi wa ule uzinzi, msingi, chanzo chake. Msingi ni chanzo. Nani alianzisha mambo? Unakuta babu wa babu wa babu, watoto tu wanaozaliwa wanazaliwa na hayo hayo, na msingi wake utateketezwa kwa moto. Haleluya! Ngoja nikwambie neno zuri. Baada ya muda, kwa toba hii mtaanza kuwaona wana familia wote wasio na ndoa za Kikristo watazifunga Kikristo. Na hapa ndio tutaiondoa hiyo laana, na Mungu atakuwa anatubariki na fedha zinakaa. Amen. Yaani familia nzima hakuna mwenye nyumba nzuri, hakuna mwenye gari nzuri kweli. Baiskeli tu Januari Disemba, baiskeli tu, si sawa. Mnafuga ndio, mnalima ndio, mna ng'ombe ndio. Ni nini mwalimu, hatujui fedha inaenda wapi. Na ni kweli. Hawa wanaweza ukakuibia, mashetani wanaweza ukaiba, wachawi wanaweza ukaiba. Kwa nini? Wewe si ni wa kwao? Lugha nyepesi, wewe ni wa kwao. Unafanyia biashara shimoni, unafanyia biashara kuzimu, unauza ukiwa kuzimu. Si wanachukua tu, ni vya kwao. Wanachukua tu kwa sababu ni vya kwao. Unamilikiwa na kutekwa na kuteswa mateso mazito. Biblia inasema hivi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, usikubali, kimbia mbio. Tusimame. Tutaingia kwenye maombi kwa dakika chache. Usifanye haraka kuondoka ili upate haya maombi. Na nguvu za Mungu ziko hapa za kutosha sana kutufungua na kutuweka huru. Amen. Na tukianza kuimba, fumba macho. Fumba macho unapomwabudu Bwana ili uweze kutafakari kwa ndani. Kwa ndani Yesu yuko hapa na Yesu anatupenda. Asingetupenda asingelituambia haya. Japo kuna wakati naona kama baba anachelewa kutuambia haya, angelikujaga Yesu mapema akatuambia haya. Sasa sisi watumishi wa Mungu hatufanani. Wenye kinywa kama cha kwangu hatufanani. Kila mtu ana neema yake. Amen. Amen. Tupe wimbo.
Yes.
DAMU_YA_YESU, damu ya Yesu, DAMU_YA_YESU husafisha kabisa.
Fumba macho yako uweze kutafakari kwa ndani.
Kweli hiyo damu,
DAMU_YA_YESU,
damu ya Yesu,
DAMU_YA_YESU,
kweli damu ya Yesu
DAMU_YA_YESU
husafisha, Kweli damu ya Yesu,
Yeah.
na nguvu za kuzimu
Zime.
zimeshindwa kweli, na nguvu za kuzimu
Ongeza sauti yako kwa Bwana.
tuseme wote, nguvu za
Na nguvu za kuzimu zimeshindwa.
asifiwe
Asifiwe Mwokozi.
kweli, hizo nguvu tuseme
Na nguvu za kuzimu zimeshindwa.
Na Yesu,
Na nguvu za kuzimu zimeshindwa.
za kuzimu na Yesu,
Na nguvu za kuzimu zimeshindwa.
za kuzimu
asifiwe
Asifiwe Mwokozi.
tena, na nguvu
Na nguvu za kuzimu zimeshindwa.
kweli, nguvu zote
Na nguvu za kuzimu zimeshindwa.
zimeshindwa kweli, nguvu zote
Na nguvu za kuzimu zimeshindwa.
hazina nguvu tena, asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu yaweza pambana.
Yaleta baraka.
Damu ya Yesu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ya Yesu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ya Yesu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote. Ina nguvu zote. Ina nguvu zote. Ina nguvu zote.
Imba, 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 ongeza sauti.
Ina nguvu zote. Ina nguvu zote. Damu ina nguvu. Ina nguvu zote. Ina nguvu. Damu ina nguvu zote. Ina nguvu zote. Damu ina nguvu zote. Yesu ina nguvu zote. Ina nguvu zote. Damu ina nguvu zote. Damu ina nguvu zote. Damu inatukomboa. Hey, inatukomboa. Yes, inatukomboa.
Twende mbele za Yesu kwa toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, Jina lenye mamlaka yote.
Yes. Karabusha taraba.
Baba, umesema na sisi kwa habari ya dhambi hii, dhambi ya uzinzi ilivyo mbaya na kuachilia mateso ya kuzimu kwenye maisha yetu, dhambi ya ukahaba, dhambi ya uasherati. Mama aliwazaa, kila mtoto ana baba yake, wamezaliwa kuzimu ikiwa imewakamata, kuzimu ikiwa imewashikilia. Baba wa rehema, ninaomba toba kwa habari ya mama yule aliyewazaa watoto hawa. Ninaomba toba kwa ajili ya mama yako aliyekuzaa kwenye dhambi ya uzinzi, kwenye laana ya uzinzi. Ninaomba toba kwa ajili ya baba aliyezaa watoto ambao kila mtoto ana mama yake. Endelea, endelea, endelea. Samehe Yesu, samehe Baba. Mateso yamekuwa mengi, shetani amewatesa sana, kuzimu imewakamata, kuzimu imewashikilia. Mahali pengine ni ukoo mzima, kila mtu ni mwasherati, kila mtu ni mzinzi, kila mtu anafanya zinaa, kila mtu anaishi bila ndoa. Mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, wanaona tu ni mambo ya kawaida. Kumbe shetani anaweka utawala wake, shetani anaweka mamlaka yake. Oh, mipango ya kuzimu inaachiliwa kwenye maisha yao. Shetani anapanga, kuzimu inapanga mabaya, kuzimu inapanga mateso, kuzimu inapanga shida za kutosha kwenye familia. Twende kwa nani? Hatuna baba mwingine, ni wewe tu Yesu. Hatuna wa kumlilia, ni wewe tu Yesu. Hatuna wa kumweleza. Wewe unaweza kutusamehe tena. Samehe tena, samehe tena. Anaokoka anadondoka, anaokoka anadondoka. Kumbe shetani anamtafuta aweze kumkamata, aweze kumkalia, aweze kumshughulikia katika ulimwengu wa roho. Samehe familia nzima, kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Kabla baba hajazaliwa, babu alikuwa na mambo hayo hayo, bibi alikuwa na mambo hayo hayo, wajomba wana mambo hayo hayo, baba wakubwa wana mambo hayo hayo, watoto nao wamezaliwa na mambo hayo hayo. Katika ulimwengu wa roho tunaomboleza mbele zako Yesu. Kumbuka watoto wetu wa kike na wa kiume. Maisha ya mateso ni kila siku, maisha ya huzuni ni kila siku, shida ni kila siku, mahangaiko ni kila siku. Tunasogea kwako kwa damu ya thamani ile ile iliyomwagika pale msalabani, ipite tena ndani ya miili yetu, pite tena ndani ya mioyo yetu, pite tena ndani ya nafsi zetu. Damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inasafisha. Mwambie Baba, nisafishe tena kwa damu yako. Mwambie Baba, nitakase tena kwa damu yako. Mwambie Baba, nisamehe tena kwa damu yako. Mimi na familia, mimi na ndoa, mimi na watoto wangu, mimi na mume wangu, mimi na mke wangu. Endelea kutubu. Mwambie Baba, tulianza vibaya, tusaidie tena Yesu. Mambo haya yamenizidi uwezo, akili imefika mwisho. Mwambie Baba, ingilia kati. Yamkini umemwambia sana huyo baba tufunge ndoa, anakataa. Unamsemesha, unamsemesha. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ameshikiliwa, ameshikiliwa, amekamatwa, amekamatwa, ameshikiliwa, ameshikiliwa, amekamatwa, amekamatwa. Kuzimu imemkamata, wachawi wamemkamata, washirikina wamemkamata, makahaba wamemkamata, wazinzi wamemkamata, kwa madhabahu zao, kwa uchawi wao, kwa uganga wao, kwa ushirikina wao, mapepo yameingia, Mashetani yameingia, majini yameingia, kuzimu imekushikilia. Hatua zako zimeshikamana na kuzimu. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye mashimo ya kuzimu. Ewe kuzimu uliyemkamata mama huyu, shikilia watoto, shikilia ndoa yake, shikilia akili zao, umeshikilia nafsi zao, umeshikilia roho zao, unataka wafe vifo vya ghafla. Iko damu ya Yesu. Kuzimu ni makao makuu ya kiti cha enzi cha shetani. Najua mahali unapoketi pana kiti cha enzi cha shetani. Na achilia damu ya Yesu kwenye shimo la kuzimu, damu ya Yesu kwenye shimo la kuzimu. Napeleka malaika wa Bwana wa vita kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo aliko mme wako, waliko watoto, iliko familia, aliko dada, aliko kaka, aliko mama, uliko ukoo mzima, kwenye hilo shimo, damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye mamlaka, damu ya Yesu yenye nguvu, na Yesu mwenyewe akitusaidia jioni ya leo, jioni ya leo, Baba ametusamehe, Baba ameturehemu, Baba ametutakasa, Baba ametusafisha. Saa imefika, walioko kuzimu wanatoka sasa. Toka kuzimu, jitamke kutoka, jitamke kutoka. Na shambulia wachawi wa shimo la kuzimu wanaokuzuia usitoke, na washambulia kwa upanga wa Yesu, na washambulia waganga wa kienyeji waliokushikilia shimoni, wanakuzuia usitoke, na wapiga kwa upanga wa Yesu. Na shambulia washirikina waliokushikilia kwenye shimo la kuzimu, wanakuzuia usitoke. Baba asitoke, mama asitoke, watoto wasitoke, mke wako asitoke, chumba wako asitoke. Na wapiga kwa jina la Yesu, na wapiga kwa damu ya Yesu, na wapiga kwa upanga wa Bwana, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka mapepo, majini, majoka, nguvu za giza wamekushikilia kwenye hilo shimo, wamekufunga kwa kamba zao, minyororo yao, mikatale yao, makufuri yao. Na achilia upanga, na fyeka, na wasambaratisha, na wasambaratisha. Mwachieni, anatolewa. Achia, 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 anatoka leo. Mwachie, anatoka. Na wapiga wanaokuzuia usitoke. Kamata upanga wa Bwana, fyeka, fyeka, fyeka wachawi, fyeka waganga, fyeka washirikina, fyeka majini, fyeka nguvu za giza, fyeka majoka, fyeka, fyeka waliokukamata shimoni, waliokushikilia shimoni. Shambulia, shambulia, shambulia tena, pigana, pigana vita. Bado, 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 bado.
Kazana kushambulia, kazana kushambulia wewe, kazana kushambulia kwa jina la Yesu Kristo. Fyeka, fyeka, fyeka wanaokuzuilia usitoke. Hayo mapepo, hizo nguvu za giza, fyeka. Shika upanga wa Bwana, shika upanga wa Bwana, kamata upanga wa Bwana, tutoke wote kuzimu. Toa familia yako, toa mume wako, kamata upanga, fyeka wanaokuzuilia usitoke, wanaozuilia ndoa yako isitoke shimoni kwa jina la Yesu Kristo. Tunashika upanga wa Baba kwa jina la Yesu Kristo. Unawashughulikia wachawi, unawashughulikia waganga, unawashughulikia washirikina kwa jina la Yesu Kristo. Upanga wa Bwana uko juu ya mikono yao, Unawakata waliotushikilia kuzimu, waliotushikilia kuzimu. Upanga huo juu yao, upanga huo kwa jina la Yesu Kristo, kwenye mashimo ya kuzimu, kwenye mashimo ya kuzimu yaliyotushikilia, yaliyoshikilia baba, yaliyoshikilia mama, yaliyoshikilia binamu, yaliyoshikilia wajomba, yaliyoshikilia baba, kwa jina la Yesu Kristo, shika upanga wa Bwana. Wewe shika upanga wa Bwana. Kazi yako ni kufyeka, watu achie kuzimu, ituachie mashimo yatuachie kwa jina la Yesu Kristo. Tunaupeleka huo upanga, huo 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 upanga unawafyeka majini, majoka yaliyotushikilia kuzimu, nguvu za giza, shetani na watenda kazi wake, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia panga wa Bwana, panga wa Bwana, panga wa Bwana, panga wa Bwana, pakata, kata, kata, kata kwa upanga wa Bwana. Shika upanga wa Bwana, fyeka, fyeka kwa jina la Yesu Kristo. Hatubakizi nguvu za giza, mapepo, majeshi ya pepo wabaya uko kuzimu. Tumeshika upanga wa Bwana jioni ya leo, jioni ya leo ni upanga unawafyeka, unawakata. Mashimo ya kuzimu tuachie, mashimo ya kuzimu tuachie, nguvu za giza tuachie, wachawi tuachie, majini yanayotushikilia tusitoke shimoni kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kutoka, tunatangaza kutoka. Panga uko juu yenu, panga uko juu yenu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kwa jina la Yesu Kristo, kazi yetu ni kukata, tunakata na tunatoka, na tunatoka. Mashimo ya kuzimu tuachie, mwachie mama huyu, mwachie mtoto huyu, mwachie kijana huyu, achia familia hii kwa jina la Yesu Kristo. Panga wa Bwana, panga wa Bwana, panga wa Bwana tunausimamisha unaotuzuilia, nguvu zinazotuzuilia, zilizotushikilia shimoni kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, nguvu za giza, achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia, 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 achia. Panga uko juu yenu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuachilia upanga, endelea kuachilia upanga mpaka utoke kuzimu, mpaka kuzimu ikuachie, mpaka hayo mashimo yakuachie. Achilia upanga wa Bwana, fanya vita na huyo joka, fanya vita na majini, fanya vita na wachawi waliotushikilia, walioshikilia baba huyu, walioshikilia mama huyu, walioshikilia moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo. Upanga wa Bwana uko juu yao, uko juu yao, uko juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Panga wa Bwana, fyeka, fyeka, kata, fyeka, kata, fyeka, kata, kamata, fyeka, kamata, fyeka, wewe kamata, fyeka, kamata anayekuzuilia usitoke shimoni, usitoke kuzimu. Jioni ya leo lazima tuachie, lazima tuachie, lazima kuachie, lazima kuachie. Aachie mume wako, aachie watoto, wewe achie, achia, achia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu, mwachie mtoto huyu, mwachie baba huyu na huyo kahaba, hayo mashimo ya makahaba tunapeleka upanga wa Bwana, panga wa Bwana uingie kwao, uingie kwao, kata, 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 uagize upanga wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Haleluya. Sikilize tena. Kuzimu ina viungo vya mwili. Lazima tuiambie achia. Na tunaposema achia tunamsemesha shetani. Amen. Sema kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kuzimu sikia, na wachawi wako, na waganga wako, washirikina wako, majoka yako, mapepo yako, nguvu za giza, uganga na uchawi, jioni ya leo, ewe kuzimu, achia jina langu, achia nafsi yangu, achia akili, achia viuno, achia moyo, achia roho, achia, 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 bado, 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 bado.
Isemeshe, sema tena, sema tena, sema tena, sema tena, ongeza kuomba.
Kwa jina la Yesu, isemeshe kuzimu, isemeshe kuzimu, isemeshe kuzimu, iachie, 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 iachie. Sema na kuzimu, sema na kuzimu, sema na kuzimu, niambie iachie, niachie, niachie, achia viungo vyangu, achia maisha yangu, achia hatua zangu, achia ndoa, achia ewe kuzimu, niachie, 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 niachie. Achia huyu baba, achia huyu mama, achia huyu kijana, achia huyu mtoto. Ewe kuzimu, ewe kuzimu, na kazi zako na uwezo wako na mamlaka yako, achia, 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 achia. Ambia natoka, natoka, natoka. Ewe kuzimu na ufalme wako na uwezo wako, ninakusemesha natoka, niachie, natoka, niachie, natoka, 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 natoa na watoto, natoa ndoa yangu, natoa hatua zangu, natoa uchumi, natoa kazi, natoa mke wangu, natoa ofisi. Achia hatua zangu. Kuzimu niachie, kuzimu niachie, kuzimu niachie, kuzimu niachie, kuzimu niachie. Toka, niachie, toka, niachie, toka, niachie, toka, niachie, niachie kuzimu. Toka, natoka, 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 natoka kuzimu, ninatoka, natoa watoto, natoa kazi, natoa elimu, natoa biashara, natoa hatua zangu, natoa ufahamu, natoa, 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 natoka kwa damu ya mwana-kondoo. Kuzimu inakuachia, kuzimu inakuachia, kuzimu inakuachia, kuzimu inakuachia, kuzimu inakuachia, inakutapika hiyo, hiyo inakuachia, hiyo inakutapika kwa jina la damu ya mwana-kondoo. Ndio, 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 ndio. Kuzimu inakuachia, kuzimu inakutapika, inakuachia. Kazi zinaachiliwa, hatua yako inaachiliwa, maisha yako yanaachiliwa, mume wako anaachiliwa, watoto wanaachiliwa, biashara inaachiliwa, ofisi inaachiliwa. Kuzimu inakutapika, inakutoa, inakutapika, inakutoa, inakutapika, inakutoa, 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 hiyo inakutoa. Sema natoka, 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 natoka kwa jina la Yesu Kristo.
Sikilize tena, tutarudia tena kwenye viungo vya mwili. Nataka ukazane, lakini utaje na wengine. Amen. Sema naingia kuzimu tena kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Leo hii, ewe kuzimu, achia mwili, jina langu, akili, macho, mashikio, shingo, moyo, kifua, mifupa, mikono, miguu, viuno, bandama, masikio, meno. Ewe kuzimu, achia, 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 achia.
Itamkia kuzimu kuachia, itamkia kuzimu kuachia hiyo miguu, itamkie, itamkie, itamkie kuachia hicho kifua, itamkie kuzimu, itamkie kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kuzimu, achia masikio, achia pua, achia meno kwa Jina la Yesu Kristo, achia ngozi, kuzimu tunakutamkia, viungo vya mwili achia, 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 achia akili, achia macho, achia nywele, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Kazana kutamka juu ya viungo vyako vya mwili kwa jina la Yesu. Tumbo la uzazi liachiliwe, tumbo la uzazi liachiliwe, achia wewe, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, achia baba huyu, achia binti huyu, achia masikio, achia akili, achia uso wake kwa jina la Yesu, achia kuzimu, achia mikono yake, mikono yake kwa jina la Yesu, achia kucha, achia kucha wewe kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuamuru kuzimu, achia, kuzimu, achia, achia viungo vya mwili, achia moyo, achia moyo, achia moyo kwa jina la Yesu Kristo, achia nafsi. Tunakuamuru, tunakunyang'anya, tunakunyang'anya, tunakunyang'anya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia, achia utumbo, achia, achia, achia figo, achia, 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 achia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Tunakutamkia kuzimu, achia viungo vyetu ulivyovishikilia kwa jina la Yesu Kristo, viungo vya mwili vyote kwa jina la Yesu Kristo, kwa majina yake tunakuamuru, achia shetani, mapepo, majini, wachawi, achia hivyo viungo, achia hivyo viungo, achia viungo kwa jina la Yesu Kristo. Achia akili ya baba huyu, achilia akili ya mama huyu, ya binti huyu, ya kijana huyu kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka kuachiliwa viungo vyetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Riandorobo shakaraba. Henderebo shatandarabako. Pandirikandarabasaka. Ramandorobo shakarabasaka. Yendorobo shikiriandarabasaka. Rapandilika kandorobo sika. Rakako sheke rapa. Pandilikako shekendarabako azindirikandarabakaya ashekenderebesapa apandiriko apandarako ekekeriandiri basapa ndirikandarabakandirebosa shekoriandarabasaka oriandiri basira kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Yes Jesus. Sikilize tena. Kuzimu ina mipango mingi mibaya. Ndiyo maana anza kuangalia maisha yako kabla hujapita kwenye uzinzi. Maisha yako yalikuwa mazuri. Ulipoanza tu vituko vikaanza kama vya Suleiman na zaidi ya Suleiman. Mambo tunayoyatenda ni mabaya. Sio wewe, umezidiwa nguvu, umetawaliwa na kumilikiwa. Lakini pia nimekupa mfano, yule kijana alizini mara moja tu, utumbo ukaoza. Maanake kuna mpango mbaya hapa juu ambayo wewe hujui, unatamani, wanakutamani wa kuingizia hivyo vitu. Kama wameshaviingiza na wana mpango wa kuingiza vingine, tutaachilia moto wa Bwana tena. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa, imeandikwa, moto wa Bwana wa hasira ya Bwana ninauwasha sasa kwenye malango ya kuzimu, mdomo wa kuzimu, tumbo la kuzimu, wachawi wa kuzimu, waganga wa kuzimu, mapepo ya kuzimu na watendakazi wake wote. Jioni ya leo naachilia moto wa Bwana wenye hasira ya Bwana kuteketeza, kuteketeza. Haya, endelea, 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 endelea. Moto wa Bwana wenye hasira kali ya Bwana umewashwa kuzimu sasa, unawaka kuzimu, unawashwa kuzimu. Anayewasha ni Yesu mwenyewe, anayewasha ni Mungu mwenyewe. Moto wenye hasira ya Bwana unawashwa, unawaka, unateketeza majoka yao, wachawi wao, waganga wao, washirikina wao, mipango yao, njia zao, ajenda zao, mamlaka za giza, falme wa giza, nguvu za giza, bado bado bado.
Washa, washa huo moto, washa huo moto, washa huo moto, washa huo moto uko kuzimu, washa huo moto, washa huo moto, washa huo moto, kasirika ndani yako, washa moto wa Bwana, washa moto wa Bwana, washa moto wa Bwana, kuzimu uende, moto wa Bwana, wenye hasira kali, wenye ghadhabu, uende kuzimu, ukateketeze mipango yao, ratiba zao, mikakati yao, kila walichokifanya juu ya maisha yako. Washa moto, moto wa Bwana, tunawasha moto, tunawasha moto huko kuzimu, moto wa Bwana kwenye malango yao, moto wa Bwana kwenye njia zao, moto wa Bwana, moto wa Bwana wanapoingilia, wanapotokea, tunawasha kina moto wa Bwana, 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 tunawasha moto, washa, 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 washa wa moto, moto wa Bwana unateketeza hivyo vifungo, hao wachawi na uchawi wao, huo uganga na waganga wao, washirikina na ushirikina wao, hiyo mauti kwa damu ya Yesu, moto wa Bwana kuzimu unapita, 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 unapita kwenye malango, unapita kwenye njia, unapita kwenye makao yao. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana unawaka, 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 unawaka. Washa huo moto, washa huo moto, washa huo moto, washa, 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 washa moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, wenye hasira kali, ghadhabu kali na malipo makuu, moto uteketezao unaoweza kula, utatafuna, utamaliza. Bwana wa kwanza mpaka wa mwisho atalambwa na moto, atalambwa na moto, atalambwa na moto, moto wa Bwana unaoteketeza huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Haleluya. Biblia inasema na tuwameze hai washukie shimoni, na tukishuka kule shimoni tutakamatwa na mauti. Asante Yesu, tumeachilia ule moto. Tutaisemesha kwa dakika chache. Wale waliomezwa au tumemezwa, kuzimu itutapike. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, jioni ya leo iende sasa, ikageuke iwe kichefuchefu kwenye tumbo la kuzimu sasa hivi. Ewe kuzimu na tumbo lako, kwa mamlaka niliyopewa, tapika maisha yangu, tapika ndugu zangu, tapika wanafamilia, chochote kilichomezwa jioni ya leo, kuzimu tapika. Endelea, endelea, anza na maisha yako, anza na maisha yako, anza na maisha yako, iambie tapika.
Endelea kutamka, kuzimu itapike, itapike maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ilo tumbo la kuzimu litamkie kukutapika kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka jioni ya leo kama watoto wa mfalme, kuzimu tapika, tapika maisha, tapika miili yetu, tapika. Tunaweka kichefuchefu kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu iliyokuwa imemeza biashara, imemeza uchumi, imemeza ndoa, tapika, tapika. Imemeza watoto, wewe kuzimu, tapika, tapika, tapika. Tunakuamuru leo, tunaweka kichefuchefu kwa jina la Yesu Kristo. Itapike maisha kijana huyu, itapike maisha mama huyu, itapike watoto wa mama huyu, itapike mume wake. Wewe kuzimu, wewe kuzimu, tapika maisha yetu, tapika uchumi, tapika elimu. Ulimeza elimu, wewe ulimeza elimu, ninakuamuru. Ulimeza kazi, na kuamuru kuzimu, tapika, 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 tapika biashara, Tapika uchumi, tapika mume, tapika mchumba kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuamuru kuzimu tapika, kuzimu tapika, achia kila kitu chetu, achia kila kitu chetu, tapika, tapika. Tuiamuru kuzimu, iamuru kuzimu juu ya watoto, juu ya baba, juu ya mama, mahali ulikoolewa, kuzimu inakutapika, kuzimu inakutapika, inakutapika. Omba, iamuru kuzimu ikutapike. Imemeza mali leo, jioni ya leo lazima ikutapike kwa jina la Yesu Kristo. Tunaiamuru kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, inatapika maisha yetu yaliyomezwa, baraka zetu zilizomezwa, mafanikio yaliyomezwa yanatapikwa, yanatapikwa, yanatapikwa sasa hivi, sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu tapika, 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 tapika biashara, tapika kazi, tapika elimu wewe. Kuzimu tapika tumbo la uzazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Biblia inasema kuzimu inapokuwepo kuna vifo vya ghafla, kuna mauti ya ghafla. Kamata sadaka yako tuibatilishe, tubatilishe hilo neno. Itakuwa ni neno langu la mwisho, tutatoa sadaka. Kaa chini, chukua sadaka yako. Tubatilishe mauti ya ghafla, hatuitaki. Tumetubu, Bwana ametusamehe na hiyo mauti hatuitaki. Haitakaa itimie kwenye maisha yetu. Sema amen. Amen, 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 amen. Simama sasa na sadaka. Tunakwenda kubatilisha mauti za ghafla. Yaani ukipita kwenye uzinzi kuna mambo mengi. Haijalishi walivyojipanga. Hiyo mauti ya vifo vya ghafla tunakataa. Amen. Nyanyua sadaka yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, naleta sadaka hii ikiwa ni mwezi wa kwanza. Sadaka ni mbegu kwenye madhabahu yako Yesu. Jioni ya leo kwa sadaka hii naiambatanisha na nguvu ya damu ya Yesu. Iende katika ulimwengu wa roho, wa shetani, wachawi, mapepo, majini, shimo la kuzimu. Wamesema, wamepanga maisha yangu nitakufa mauti ya ghafla, kifo cha ghafla, msiba wa ghafla. Kwa sadaka hii nabatilisha, nabatilisha, naharibu wa mpango, nafuta hilo neno. Ayasema nabatilisha mauti ya ghafla. Kubatilisha ni kuivunja, kubatilisha ni kubomoa, kubatilisha ni kuharibu. Kubatilisha maana yake hawatafanikiwa, hapata kuwa na mauti ya ghafla kwenye maisha yako, kwenye mifugo, kazini, kwa baba, kwa mama, kwa mke wako, watoto wako, kwa mume wako, kwenye familia. Batilisha, batilisha walioyasema mauti ya ghafla kwenye mipango yao ya shimo la kuzimu. Batilisha. Kazana, kazana, kazana.
Tunabatilisha, tunabatilisha kwa jina la Yesu. Tunabatilisha hilo neno lao, hilo agano lao, patano lao ya kwamba tutakufa kwa vifo vya ghafla. Kwa jina la Yesu tunabatilisha jioni ya leo. Haitakuwa hivyo, hatutakufa kwa ghafla. Ndoa zitakufa, watoto hawatakufa kwa ghafla, uchumi hautakufa kwa ghafla. Tunabatilisha jioni ya leo, tunalibatilisha hilo neno. Hata kama walitolea sadaka, leo tunabatilisha kwa sadaka hii tulio nayo kama alama ya upendo na sadaka kuu ya damu ya Yesu. Tunabatilisha hilo neno. Lilikaa kwenye miti, lilikaa kwenye ardhi, tunabatilisha. Lilikaa kwenye madhabahu zao, tunabatilisha, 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 tunalifuta, tunalitangua, tunalibomoa, tunaliharibu hilo neno lao walioachilia juu yetu. Wameachilia juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya elimu ya watoto, juu ya ofisi yako.
Batilisha hilo neno, mwambie nabatilisha, sitakufa kwa ghafla, wala elimu ya watoto haitakufa kwa ghafla, wala watoto wangu hawatakufa kwa vifo vya ghafla, uchumi wangu hautakufa ghafla. Kwa jina la Yesu tunalibatilisha, tunalifuta hilo neno na kulitangua, tunalibomoa na nguvu yake, tunaibomoa, tunaiharibu, tunaiangamiza na kuiteketeza. Halitatimia kwetu, hata kuweko tena anayekufa kwa. Tunavikataa, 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 tunabatilisha na kuvikataa na kuvitangua kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa dakika chache weka ulinzi. Unapopambana na kuzimu lazima uweke ulinzi. Kwa dakika mbili tu nikupe tamka neno la ulinzi. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu natamka ulinzi kwa waombaji hawa, wanasemina hawa, popote watakapokuwa wanasikia neno hili, naachilia ulinzi wa damu ya Yesu. Nakataa roho za malipizi, nakataa roho za mashambulizi, nakataa roho za malipizi kwao na mashambulizi na visasi vya kila aina, kwa sababu kuzimu wamekasirika, wachawi wamekasirika, majoka yamekasirika, washirikina wamekasirika, lakini iko hasira yako, tunawapambanisha na hasira yako. Hapata kuwa na mashambulizi kwa waombaji hawa, kwenye maisha yao, watoto wao, familia zao, mashamba yao, mifugo yao na uchumi wao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Utukufu ni wako Bwana Yesu. Amen. Dakika mbili mwambie Yesu asante. Twende mbele za Bwana. Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Nataka kusikia watu wanamwambia Baba asante. Shukuru, shukuru. Nyanyua na mikono yako juu, mwambie Yesu asante. Umesema na mimi, umenifungua, umenikomboa. Mwambie Baba asante, umenitoa kwenye shimo la kuzimu, umekomboa maisha yangu, umesema na mimi, umeachilia neno la uzima. Heshima ni ya kwako, utukufu ni wa kwako, uweza ni wa kwako, enzi ni ya kwako. Wengine wamepona magonjwa leo leo katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunakupigia makofi Jehova, tunakushangilia. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Sifa ni ya kwako, enzi ni ya kwako, heshima ni ya kwako, mamlaka ni ya kwako, katika damu ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Kaa kidogo, dakika mbili tu takuwa nimemaliza matangazo. Tangazo langu ni la CD zilizoko pale nje ambazo ni mpya na wewe huna. Matumizi mabaya ya damu ni nzuri kwako ukiichukua, ina kitu kikubwa hizi itakusaidia. Alafu pia kuna damu ya Yesu, itumie damu ya Yesu kama moja wapo ya silaha za vita. Lakini kwa wale ambao ni wageni, kuna CD za ardhi, kuna CD za madhabahu, kuna CD za miungu, kuna CD za kushughulika na maneno mabaya katika ulimwengu wa roho ardhi, na zingine zilizopo. Ni hazina nzuri kwako kuendelea kupambana. Amen. Amen. Karibu mchungaji. Baada ya mchungaji ni sadaka, baada ya sadaka tunaachana namna hiyo. Kumbuka kuwahi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumtukuze Yesu kwa makofi mengi mengi jioni ya leo, kwa neema na kibali ambacho Bwana ametupatia pia. Mimi nikushukuru wewe ambaye umeendelea kumheshimu na kumtii Roho wa Bwana mpaka majira na muda huu. Mungu akubariki sana. Tujitahidi pia hata nafasi ya kesho tuitumie vizuri. Wiki hii tuendelee kutoa muda wetu wa sadaka kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya heshima na utukufu wa Mungu. Amen. Basi niwarike kwa ajili ya toleo la sadaka na baadaye tuahirishe. Labda karibuni kwa toleo la sadaka. Karibuni kwa sadaka.
Yaleta ushindi, yaleta ushindi, damu yaleta, damu yaleta
Toa sadaka yako urudi usimame. Toa Baraka yako, rudi kaa, tuahirishe kwa pamoja, tutakiane neema na baraka za Bwana.
Yaleta ushindi, yaleta ushindi, yaleta ushindi, yaleta ushindi, damu yaleta ushindi, yaleta ushindi.
Naomba usimame. Simama, tutakiane neema na baraka za Bwana tunapoimba wimbo huu beti moja 116 pamoja na korasi yake, baadaye tuombe. Bwana u sehemu ya
Rafiki yangu wewe,
katika
katika safari yangu
tate
tatembea na wewe,
pamo
pamoja na wewe,
pamo
pamoja na wewe,
katika
katika safari yangu tatembea na wewe.
tate. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, utembee na watakatifu wako wanaporejea katika malango ya familia zao. Tembea pamoja nao, ukiwalinda, ukiwatunza. Neema na baraka zako zifuatane pamoja nao hata wanapoingia katika malango ya familia yao. Utaendelea kuwalinda, utaendelea kuwatunza, na neema na baraka zako Mungu zitaendelea kuwa pamoja nao. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana, wewe uliye mlinzi na uliye mwangalizi wetu. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana, mkono wenye nguvu, mkono wenye uwezo na ulio hodari. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana, utaendelea kuwalinda na kuwatunza, na neema na baraka zako Bwana zifuatane nao katika maisha yao. Naomba na kuamini vile kupitia jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.